Zaburi ya 91 mstari wa 5. Ndiyo.
Zaburi ya 91 mstari wa 5, Biblia inasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Ndiyo. Inasemaje? Yes, vizuri sana. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao nini?
Mchana.
Mchana. Najua tunakuwa tuna hofu nyingi sana. Hofu ya usiku. Unajua ikishafika usiku mtu anakuwa na hofu kabisa. Anasema sasa usiku umefika, au sijui kama kesho asubuhi nitafika. Si ndio? Kwanza anakuwa na hofu ya wachawi. Unakuwa na hofu hata ya kifo. Sometimes unaweza kuwa na hofu hata ya kuachwa. Unakuwa na hofu hata unajua kuna mtu mwingine akiwa anapata hofu hawezi kufanya vitu vyovyote vile. Ukiwa na hofu hauwezi kula, hata kula huwezi kula vizuri. Haleluya. Huu ni usiku wa kuondoa hofu maishani. Haleluya. Huu ni usiku mzuri kabisa wa kuondoa hofu katika maisha yako. Huu ni usiku wa kuondoa hofu. Najua wewe unayetufuatilia saizi kwenye kipindi hiki, kuna hofu ambayo inakusumbua, inakutesa. Kunawezekana una magonjwa hapo ndani yako. Una hofu ya kwamba haya magonjwa yatanimaliza au yataniua. Lakini tuna usiku, ndio maana ule mstari wa 5 unasema hutaogopa hofu ya nini? Ya usiku. Kwa maana usiku, unajua kwa nini mpaka Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku? Usiku panakuwa pana hofu. Unajua kuna watu wakishafika usiku wanakuwa na wasiwasi. Anasema hii usiku imefika, hii hapa ndarogwa. Si ndio? Au ikishafika usiku unakuwa unawaza kesho. Na mara nyingi kama unadaiwa usiku unawe kufika. Na siku inawe kuisha. Ukiambiwa kesho nilipe deni langu, kinachotokea nini? Unakuwa na hofu sana. Sasa nami nataka nikwambie unatufuatilia, kila hofu inayokufuatilia na iamuru iondoke. Hofu ya kifo na amuru iondoke. Hofu ya wachawi na amuru iondoke. Hofu ya namna fulani ya kurudishwa nyuma na amuru iondoke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia upako huu kama ngurumo ukaende kushughulika na maisha yako. Na ninyi mliopo hapa mahali hapa, ninaondosha hofu, ninaondosha kila aina ya hofu ambayo ulikuwa unaiogopa. Ulikuwa unasema kuna uwezekano sitaweza kufanikiwa, au afya yangu inaweza kana nikadondoka katika hii afya nilionayo. Ninatangaza kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, hofu zote ziondoke, hofu zote za kuachwa ziondoke, hofu za magonjwa ziondoke, hofu za kufeli ziondoke, hadi hofu ya kupokea hata fedha katika uchumi.
Amen. Amen.
Sometimes unakuwa na wasiwasi na hofu ya kwamba itakuwaje siku ya kesho, kunawezekana kuna namna ya kudaiwa. Mimi nasema ondoa hofu, Mungu anaweza kufanya yale mambo yanayoshindikanika kwa wanadamu.
Amen.
Nami nakutamkia roho ya hofu iondoke ndani yako, hofu ya magonjwa iondoke ndani yako, hofu ya kuachwa iondoke ndani yako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ninaachilia upako huu zaidi uendee hadi ndugu zako, natangaza hadi kwa wazazi wako.
Amen.
Sometimes unaweza kuwa na wazazi unakuwa na wasiwasi nao kwa magonjwa au kwa gonjwa fulani alilonalo ndani yake. Ninaamuru yale magonjwa ndani ya wazazi wako yaondoke.
Amen.
Either sometime inaweza kuwa labda ni kisukari, inaweza kuwa labda ni pressure, inaweza kuwa ni kupooza kwa namna fulani. Ninaamuru hayo magonjwa yote yaondoke kwa usiku huu. Kwa kuwa usiku huu umetulia namna hii, ninalituma neno kwa wazazi wako wote, wakawe na uponyaji mkamilifu, wakawe na nguvu ya Mungu ikaende kurekebisha kila aina ya jambo linalosumbua ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unayenisikiliza sasa hivi kupitia kipindi hiki, kama una mzazi anaumwa, kuna sehemu anaumwa, kunawezekana kuna mgongo unamsumbua au kuna sehemu amepooza, natangaza kwa mamlaka jina la Yesu Kristo akazidi kuwa mzima. Ninaondosha magonjwa yote ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao sometime unaona kuna watu wanaweza kuwa na hofu, Wapo usiku saizi hospitalini wanataka kujifungua, ana hofu, ni wakati napotaka kujifungua aidha nitakufa au itakuwaje? Kwana kuna kipindi hadi madaktari wanaweza kuwa wanasema ya kwamba wewe sijui kama utaweza kupona. Natangaza kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ukajifungue vizuri. Ukajifungue vizuri. Wewe mama ulioko hospitali ukajifungue vizuri. Wewe uliopo nyumbani, natangaza msaada mkubwa ufike kwako katika jina la Yesu Kristo. Na sometime natangaza kuna hofu ya kuachwa, na amuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, hiyo roho na iondosha. Roho ya utalaka na amuru iondoke. Roho zote mbaya ziondoke katika jina la Yesu Kristo.